Wakazi wa eneo la Mwenge katika manispaa ya Singida wameilalamikia mamlaka ya maji safi na usafi wa mazingira SUWASA kwa kushindwa kuwapatia huduma ya maji zaidi ya wiki 3 sasa, hali inayosababisha adha kubwa.
Kero kubwa kwenye mtaa wetu hapa ni maji jamani. Maji tunaenda mwezi wa pili huu, hatuogi baba, tumechafuka eh? Maji tunatoka hapa paka Karakana, kama Karakana mnapafahamu. Ukikosa Karakana, Dr. Salmini kule. Yaani hivi unavyoniona ndo nimerudi na ndoo ya maji baba, maji ya kupigania, na nimepata ndoo mbili. Kilio chetu kwa serikali, Mama Samia, tunakuomba mama, mwanamke mwenzetu, tusaidie wananchi wa Singida, mtaa wa Mwenge, tunateseka maji mama. Maji tunaenda kuchota kwenye makaro, tunaweka na machujio, tunachujua yale maji kwenye makaro ndo tunachota mama. Tunawaomba jamani, mtaa wa Mwenge tuna shida na maji. Mwezi wa pili huu kwenye matoroli tunauziwa maji dumu shilingi 1000. Ukionewa huruma sana 600. Uwe una familia kubwa, maji ndoo dumu 600, mamangu, utanunua madumu mangapi? Eh? Kwa baba imetuasiri sana, kama panakucha saa 11 tunaenda kugombania foleni, na unatoka hapa uvuke makaburi uende paka Salmini huko, na sisi ni wanawake, mtaa wetu wenyewe huu vibaka wengi, hata kwenda kutafuta kipato muda mwingine mtu unaenda umechelewa. Tunaoathirika sana ni sisi kina mama. Yeye baba anachotaka aje akute maji, hiyo habari nyingine yeye hajui umeyapata wapi, hajui umefanya nini. Tunashukuru sana hiki kilio chetu kikifika kwa Mama Samia. Tunajua na yeye ni mwanamke na anajua kero ya maji inavyokuwa. Tunaomba msaada wake.
Kwa kweli toka sijui mwezi wa ngapi hatujapata maji. Tunahangaika maji, tunafuata karibia Ubungo huko Sokoine kama hivyo jirani alivyosema. Kwa hiyo tuna shida ya maji, mtuone jamani, tuna wazazi humu ndani hawana hata maji, hawajaoga. Sasa hivi dumu 1500 ndio lishike. Sasa 5000 mama ni 500 ndio umeachiwa 2000 ya nani ya mchicha. Utatoa hilo dumu utalisha nini watoto? Sisi tulivyosikia ndo tunaambiwa barabara inatengenezwa kwa marekebisho, sio ya miezi miwili. Ndio maji atakuwa amesharudishwa. Sasa kwa hapa hivi nyuma tunafanyaje? Hatuna maji, tunahangaika kweli. Watusaidie kwa hilo kweli, serikali iangalie. Imetuasili kwa kweli. Sasa kama hivyo ndo watoto wamekaa kama chokora sasa hivi, hawajaoga. Sio wenyewe ndo tupo tupo tu, hatuna maji mpaka sasa hivi. Sasa ingine unatoka saa 12 unaenda kutafuta maji sijui wapi Ubungo huko, mavibaka naye unakutana nao njiani. Mama Samia tuangalie, atuhurumie si wanawake. Tunateseka kweli kwa haya maji kwa kweli atuhurumie kwa macho mawili, atuangalie.
Mimi naitwa Mama Side, ni mzazi wa wiki 2. Na maji mimi siwezi kuteka ndoo kule Salimini kuleta hapa. Changamoto yangu ndio hiyo. Mama Samia nisaidie kwa wanawake wa sasa hivi. Na wiki 2 sasa hivi, afu sina maji, sina kipato, ndo niko ndani tu. Maji 1000 alafu sasa hivi si ndo hivyo, hamna hela. Baba nakuachia 2000 bado uteke maji huko, mimi nitaweza kweli?
Hapa tuna kero ya maji baba. Maji ni ya shida. Tuna mwezi mzima hatujapata maji. Unaona? Hapa kwenyewe mtu unakuta mtu unachocha ndani maji hakuna. Maji kwa kweli ni ya shida babangu, hakuna maji. Shughuli zingine ndio hizo zimekufa. Shughuli haziendi kwa sababu ya maji. Mjini sawa, tuko mjini hapa ila shida ya maji ipo. Tuna kero. Kuoga kwenyewe mtu unaanza kuoga kwa wiki mara mbili na
Bwana, sisi kinachotusumbua katika mtaa wetu ni shida ya maji. Baada ya barabara zao kuzivuruga, kuzichimba chimba, wametukatia maji. Ila tungewaomba wahusika wa barabara wakati wakiendelea na kazi zao, wanatakiwa tusaidie kuunga hata mabomba angalau tupate huduma za maji. Kama mnavyoelewa, maji ni muhimu sana kwa binadamu. Shida zinatukumba za maji, yani kuoga, hata kufua. Wake zetu wanashindwa kufua kwa sababu ya ukosefu wa maji. Familia haziogi. Tumekaa hapa tunaishi na machokoraa watoto wetu. Kwa hiyo maji kama maji yanatutesa sana. Tuwaombe mtusaidie bwana kurejesha hata maji angalau. Sasa napata ni mwezi kasoro. Alafu vile vile na hali za kiuchumi kama mnavyojua ni ngumu. Huwezi kutoa labda shilingi 5,000 ya maji au 6,000 ukanunua maji kwa kuwa na familia kubwa. Hali ni mbaya. Tungeomba watusaidie kurejesha maji haya. Huduma zetu ziendelee kama kawaida kwa msoto tunaopata mpaka sasa tulipofikia. Nadhani tunaomba mtuonee huruma.
Maji hatuna, ni karibu mwezi, karibu ya mwezi, wiki 3 ni sawasawa na mwezi. Tunapata, tuna kero sana ya maji. Walikuwa wanatutengenezea barabara, isipokuwa sasa tutafanyaje? Si wazee, tunaomba watutengenezee basi barabara imalizike, watuingizie maji. Tunapata shida sana, hatuna maji. Maji tunauziwa shilingi 700, 500. Mitaa mingine wanasema wanauziwa shilingi 1000. Maji kama mnavyojua kazi zake. Maji yana kazi nyingi kama mnavyojua, lakini hatuna maji. Watusaidie wao wamalize barabara watuunganishie, na kama watatumia njia zingine mtusaidie basi tupate maji.
Meneja wa maji safi na usafi wa mazingira SUWASA Sebastian Warioba alipofuatwa hakutaka kuzungumza chochote kwa madai suala hilo lipo TARURA. Pia jitihada za kumpata meneja wa TARURA mkoa zilifanikiwa na kusema kuwa suala hilo litashughulikiwa na kukamilika baada ya wiki 2.
Tunatengeneza hiyo barabara kwa kiwango cha lami na ina urefu wa kama mita 700. Sasa kawaida haya mabomba ni kwamba yamewekwa juu juu na mengine yameshazeeka, ni ya zamani. Kwa hiyo kadri tunavyoendelea kutengeneza barabara, unaweza ukakuta hapa kuna bomba, lakini baadaye unakuta kuna bomba. Kwa hiyo kitu ambacho huwa tunafanya, tunaweka utaratibu wa kuweka service duct. Service duct ni mabomba ambayo tunachimbia chini, kidogo ni makubwa, ambayo mtu kama anataka kuvusha maji anatoka upande mmoja kwenda upande mwingine. Sasa kwa sababu ile barabara ina mawe, tunaendelea kupasua mawe. Tukishamaliza yale mawe kuyapasua, tunalaza yale mabomba, alafu SUWASA wanakuja wanaingiza yale mabomba na wapa watu service. Kwa hiyo katika muda wa wiki 2 tunategemea hiyo kazi itakuwa imeshafanyika na imeshakamilika na watu wataendelea kupata huduma. Matengenezo yanaendelea kwa kipindi hiki. Naambia wananchi kwamba tumewasiliana na SUWASA, wanataka kuconnect mabomba ya muda, na inawezekana hata napoongea wakati huu wakawa wamesha wakonektia ili waendelee kupata huduma katika hii wiki moja au mbili, wakati sisi tunamaliza taratibu zetu za kuweka yale kuyalaza pale chini waweze kuyavusha kwa utaratibu unaoeleweka ambao hautaathiri wao, hautaathiri na ujenzi wa barabara.